Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza Wema Sepetu ameweza kufunguka pia na kuunga kauli ambayo Diamond kipindi cha nyuma sana, ilikuwa kama vile miezi miwili nyuma hivi au mitatu, aliweza kuelezea na kusema kwamba baada ya kuachia ngoma yake Naanzaje, ilikuwa kama vile mwezi wa 10 mwanzoni au wa 9 mwishoni, aliweza kuelezea kwamba baada ya kutoa ngoma Naanzaje, akasema kwamba akiangalia kuna kipande fulani, akasema kwamba hiki kipande nikikiangalia huwa namkumbuka madam kipindi kile, tunajifungia ndani, tunakaa almost one week, siendi shows, siendi kurekodi, siendi wapi, hata nikipigiwa simu kuna shows nakata simu nini, nasema nasingizia naumwa, siendi studio, vitu kama vile. Diamond aliweza kuelezea kwa maana yake alikuwa anakumbuka walikuwa ni watu ambao walikuwa wana mahaba, unajua zile wakina Mose Iyobo pia akaja kutoa ushuhuda kusema kwamba kipindi kile alipangiwa show Diamond kwenda Arusha, wanafika kama dancers na manager, alafu msanii kajifungia ndani na Wema Sepetu mpaka wakamatwa wakapelekwa polisi. Kwa hiyo Wema Sepetu kwa mara ya kwanza naye pia amekuja kusema na kuongeza ukweli na kusema kwamba yes, ilikuwa ni hivyo. Ana podcast yake ambayo anakuwa anaifanya sasa hivi, tukiachana na ile Wema App ambayo anakuwa na Cookies Wema, ana pia ana huwa na ana podcast anaziongea vitu kama vile afu anapandisha. Sasa kajaribu kuelezea kwamba yeye akiwa kwenye mahusiano, akiwa kwenye mapenzi, huwa ni mtu ambaye huwa anapenda deep, yani huwa anapenda sana na anaweza kukupenda kiasi kwamba mpaka ajihisi kwamba mimi sasa mimi ndo special. Of course ni mtu ambaye anapenda sana, yani akikupenda amekupenda akakuweka moyoni, atakufanya kila kitu. Na akasema kwamba ndio maana hata kipindi fulani kuna msanii kuna ex wangu baada ya kutoa ngoma yake aliwahi kuelezea kwamba tulikuwa tunakaa wiki moja na kwamba zaidi tena sometimes tunakaa hadi wiki mbili ndani tumejifungia, sometimes hata kula hamna. Imagine, yani wanakaa ndani, yani hata kula wafikirii wenyewe tu ni mapenzi mapenzi mapenzi. Wewe unaweza jamani, wiki mbili hamli, yani hata kula you don't feel, yani hauhisi hata njaa, una feel too good, yani kuwa na mpenzi wako mnafanya ya kufanya nini 2 weeks. Wema Sepetu anakuambia 2 weeks sometimes hata kula mli, unajua zile mapenzi yamekolea. Yeye anakuambia akipenda anakuwa hivyo. Hebu tumsikize kwanza Wema Sepetu hapo, hapo tuone maoni ya watu walikuwa wanasema nini kwenye page ya Wema Sepetu baada ya kuwa ametoa kauli hiyo kwamba yeye bana alikuwa anajifungia hadi 2 weeks, sometimes hata kula hata njaa uhisi.
When it comes to mapenzi bwana, mimi I am a person ambaye when I love, I love deep. When I love, mimi nikipenda napenda kweli. Mimi nikipenda nitakufanya ujione kwamba wewe you're the king of the world. This is me. Na nadhani hiyo ni kitu ambacho nilisifikaga hata hapa kati. Kuna ex wangu mmoja, wakati ana release nyimbo yake ali refer akasema kwamba kuna mapenzi fulani hivi tulikuwaga tuko nayo ambaye alikuwaga ni ya kujifungiaga ndani at least hata wiki. Tunafikaga hata wiki mbili, yani sisi tunaweza hata tusile. Unajua mapenzi fulani ambayo hauli, hamli, hamnywi.
Kama kutoka kumsikiliza Wema Sepetu hapa kwenye page yake akaja akasema kwamba basi tulale na hii wapendwa, Wema Podcast, akasema kwamba only on Wema App, inapatikana kwenye Wema App. Ukienda pale utakuwa unaipata. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo Wema Sepetu kwamba tulale na hii, na ameelezea hiyo situation kwamba yeye akipenda basi amependa. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba ila da Wema hapo kwenye hatuli hatunywi umetupiga na kitu kizito kichwani. Hapana, sijakubali. Hivi kweli mnaweza kukaa 1 week 2 weeks bila kula wala kunywa? Hiyo nguvu mnaitoa wapi ya kushiriki tendo? Maana inahitaji nguvu pia. Anasema kwamba we haukuwepo ila malaika wako walikuwepo. Unasema kwamba hamli hamnywi alafu mnaishi kwa neema yake Bwana, au Wema wacha basi kutupiga. Haiwezekani. Hivi kweli mfanye tendo la ndoa bila kula, halafu wiki nzima mmejifungia? Wema umetupiga na kitu kizito kichwani. Huyu anasema kwamba I love your voice especially when you talk in English. I say do the podcast in English. Wema tunakupenda sana. Okay, alikuwa anamaanisha do podcast. Wanasema kwamba when I love I love deep, kama napopenda napenda hasa. Wanasema kwamba follow me, wanasema kwamba nakupenda dada Wema, uko vizuri sana, umeongea ukweli wako. Wanasema kwamba baadaye ikawaje? Wanasema kwamba ngoja niende kwanza ndio nita comment. Wanasema kwamba du, wewe dada wewe.
Kwa hiyo hapo unamzungumzia ex wako Diamond, maana ndio mwimbaji au unamwongelea nani? Ya ndo huyo, kwa sababu Diamond juzi kati aliweza kuelezea hilo swala na ndo anayezungumzia ni Wema Sepetu. Wema Sepetu Diamond alisema kwamba walikuwa wanajifungia wiki nzima. Wema Sepetu mimi kaongezea akasema kwamba wiki nzima, wiki mbili, sometimes hatuli, hatunywi. Imagine mtu wanakaa ndani. Ujue mapenzi yamekolea kwamba mimi nikikuona nimeshiba, ndo zile kauli. Yaani mimi nikikuona wewe tunahisi labda nimeshiba. Ndio maana watu hawa Wema Sepetu na Diamond kuja kuchoka, yani kusauliana itakuwa ni kazi sana. Wema namkumbuka, nakumbuka moments kwa sababu inaonekana Wema Sepetu licha ya kuwa amedate na watu wengine pia lakini hakuna moments ambazo walikuwa wanazipitia kama alizokuwa anapitia akiwa na Diamond Platnumz. Ndio maana huwa anamtolea mfano kwamba walikuwa wanakaa weeks mbili. Diamond mwenyewe pia huenda amedate na watu wengine pia, lakini hajawahi kufanya kuwa na moments zile ambazo wamepitia na Wema Sepetu. Mnakaa 2 weeks, 1 week, mpo ndani mmejifungia, hamna kazi yoyote, hakuna kufanya kazi, as long as mna pesa ya kula kidogo nini ipo mfukoni, mnasema kinachofuata sisi ni kuoga na kurudi kitandani. Yani unakuwa ukimwona tu Wema Sepetu umeshiba kabisa, akimwona Mondi anajihisi ameshiba kabisa, hata kufanya kitu chochote zaidi ya kuwa naye. Wema Sepetu akamwambia 2 weeks, 1 week bila kula kunywa. Unasema kwamba I hope itakuwa mtu wa pili kuongea na Wema kwenye podcast ijayo. Ongela kwake Jessica. Unasema kwamba nisile tena wewe Wema ise, huo ni ukorofi. Unasema kwamba king of the world. Unasema kwamba enzi hizo sasa ni chapa ilale sepenga bana. Haya bana. Unasema kwamba wiki nzima uko ghetto dadeki, sio mchezo Simba. Sema good, ise nimeelewa sana. Mapenzi yanatakiwa yawe hivyo. Unasema kwamba kwa Wema kangu nakapenda mwenyewe. Unasema kwamba big up I say. Unasema muongea ukweli. Unasema muongo Wema wewe, uhauli haunywi kweli wiki nzima unaweza. Unataka kutufia jamani eh? Unasema kwamba kwa hiyo ndo nini? Unasema sijui nacheka nini jamani, Wema muongo. Unasema aga I say nimeelewa leo. Unasema kwamba wiki mbili hamli. I say hapana, acha kutuchanganya. Sema hivi dada Wema, mfano mtu anakuchiti na unajua unemjua anaendeleaje, unaendeleaje kumpenda mtu kama huyo? Wasema kwamba hamli hamnywi kweli one week. Wanasema kwamba hamli hamnywi, hiyo nguvu ya kudinyana mnaitoa wapi? Dawema, mbona unatupiga na kitu kizito kichwani? Watu wamemkataa Wema Sepetu baada ya kusema kwamba walikuwa nakaa 2 weeks, 1 week, hawali wala hawanywi, lakini wanafurahia tu mapenzi. Wasi kwamba eti hamli hamnywi, acha kucheza na akili yetu. Mapenzi nasibu hayataki, Mapenzi ya nasibu hayatakaa kufutia kichwani mwako, maana kila interview lazima umzungumzie. Ona sasa hadi umeingia zambini kwa uongo, eti mlikuwa hamli wala hamnywi. Hapana, acha kutudanganya Wema Sepetu. Wewe sema ulikuwa unakula, lakini mlikuwa mnafanya sana mambo hayo. Basi kwamba da Wema, na mimi wangu nataka mfungia ndani wiki nzima, tusitoke, tuwe tunafanya tu maswala hayo. Wewe sijui na maoni gani, ndio comment section nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unafanya nini? Unagusa alama maandishi mekundu yale yaliyoandikwa subscribe, alafu baadaye inatokea alama kengele pia unagusa mara moja kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena.